Katika nyakati ulizompa apate kutoa ile haki, ili watu heshima na utukufu wapate kukuletea wewe Mungu wetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata kwa ajili ya uongozi wa mkoa. Mungu, ninaomba wape hekima katika kuongoza hii jumuiya ambayo Mungu umewapa iko chini yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba hata wale wanaoleta shida zao, e Bwana, zisionekane, maana wewe katika kiti chako zinahudhuria kweli na haki. Ninaomba uongo upate kukaa mbali, ili mtumishi wako anaposimama kwa ajili ya kusikiliza yale matatizo, ile hekima kama uliyoiweka kwa mfalme Sulemani ipate kuwa juu yake, apate kutenda haki, na we Mungu upokee utukufu. Katika jina la Yesu Kristo ninakabidhi mkutano huu na ratiba zinazoendelea mahala hapa. Mungu, tunaziweka chini ya mamlaka yako, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen.
Tuongeze makofi mengi sana kwa viongozi wetu wa kiroho. Asante sana Baba Mchungaji Elias Luvanda na Sheikh Ibrahim Isa kwa kutuongoza vyema katika ratiba hii ya dua na sala. Naomba tuwapigie makofi mengine mengi sana kwa mara nyingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na viongozi hawa wa dini, vile vile naomba utambue kuwa pamoja nawe tunao viongozi wetu wa kimila maarufu kama machifu ambao na wao wanashiriki katika tukio hili. Ninaomba mumpungie mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tunaamini na nyinyi kwa namna yetu ile ya Kitanzania, Tanzania Kiafrika Afrika, mmelibariki tukio hili. Tunalianza na tutalihitimisha kwa salama na amani. Tuwapigie makofi mengi sana machifu wetu. Asante sana. Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba uridhie nialike ratiba ya utambulisho. Hivyo kwa heshima na taadhima ninamkaribisha Katibu Tawala wa mkoa wetu huu wa Iringa, mama yetu Doris Ntuli Kalasa, aje atuongoze katika utambulisho. Na alikuwa akicheka Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa sababu hii leo nimepatia sijamuita Kasala. Karibu sana Katibu Tawala wetu wa mkoa. Tumpige makofi mengi sana rais wetu.
Asante MC, nashukuru kwa mwaliko. Mheshimiwa Dr. Lameck Mwigulu Nchemba, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kheri James, mkuu wetu wa mkoa ambaye pia ndio mwenyeji wetu katika mkoa wetu wa Iringa na kikao hiki. Waheshimiwa manaibu wa waziri mliopo, naomba nitambue meza kuu yote, viongozi wote na wananchi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu, kamwene mnogage. Naomba twende na salamu yetu ya mkoa, Iringa imara, tutaijenga kwa umoja na uwajibikaji. Naomba turudie, Iringa imara, Iringa imara, tutaijenga kwa umoja na uwajibikaji. Asante sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu tena mkoa wa Iringa, lakini pia karibu sana kwa jimbo hili la uchaguzi ambalo ni jimbo la Kalenga, lakini ndio jimbo ambalo ni makazi ya chifu. Kwa hiyo ni kati ya majimbo yetu ambayo tunayatetea sana. Ni jimbo ambalo tuko makini zaidi, lakini kwa sababu ya heshima hiyo tuna nani majimbo yote, lakini hili kwa heshima yake, kwa sababu ni uwakilishi wa Tanzania, Chifu Mkwawa, basi ni jimbo letu ambalo kwa kweli tunalilinda kwa gharama yoyote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pasipo kupoteza muda, nimepewa tu ratiba moja ya kutoa utambulisho. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na uwepo wa mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa mkoa naomba upunge mkono. Asante Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Naomba uwatambue viongozi waliopo ambao wako ndani, wametoka ndani ya mkoa lakini na nje ya mkoa wetu wa Iringa. Naomba nianze kutambulisha naibu mawaziri mliopo. Naomba nitambulishe kwanza wakiongozwa na naibu waziri kutoka TAMISEMI Dr. Jafari, tafadhali karibu. Pia waziri mkuu tuna waziri wa nishati, naomba waziri wa uchukuzi Mheshimiwa Kihenzile, karibu. Lakini pia tuna waziri wa nishati nimemwona, karibu sana Mheshimiwa Makamba, asante. Pia naomba nitambulishe mwenyekiti wa chama mkoa, karibu sana ndugu yetu Daudi Yasini, mwenyekiti wa CCM mkoa, karibu sana. Pia naomba nitambulishe kamati ya usalama ya mkoa, kamati ya usalama ya mkoa.
Naomba nitambulishe waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao yuko wilaya ya Kilolo na Iringa. Naomba nikutambulishe kwako kamati ya usalama ya wilaya, kamati ya usalama ya wilaya. Naomba nitambulishe mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iringa, ndugu yetu Mhapa, karibu sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba nikutambulishe makatibu tawala wa wilaya waliopo Kilolo na Iringa, asanteni. Mwenzetu wa Mufindi tutamkuta kule tunapoenda kwenye ratiba ya Mufindi. Wakuu wa sehemu na vitengo wa sekretarieti ya mkoa, wakuu wataalamu kutoka mkoani, asante. Naomba niwatambulishe wakurugenzi wa halmashauri mliopo, wakurugenzi watendaji, asante. Naomba nitambulishe mwenyekiti wa CCM wilaya, asante. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia tuna waheshimiwa wabunge waliopo. Naomba wabunge wote kwa heshima tusimame, tukiongozwa na mbunge mwenyeji ambaye ni Mheshimiwa Jackson Kiswaga. Asante. Naomba nitambulishe waheshimiwa madiwani, waheshimiwa madiwani. Asante. Naomba nitambulishe viongozi wa taasisi za umma na binafsi, viongozi wa taasisi za umma na binafsi, naomba tusimame. Naomba pia nitambulishe viongozi wangu wa dini wote mliopo, viongozi wangu wa dini karibuni. Asante sana na tunashukuru kwa ushirikiano ambao mmekuwa mkitupatia kila siku. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia naomba nimtambulishe chifu. Chifu naomba ni asante sana. Naomba nitambulishe na viongozi wa mila na desturi wote waliopo. Asante sana. Naomba nitambulishe wataalamu wote wa halmashauri, wataalamu wa halmashauri wote, halmashauri ya Iringa. Asante sana. Naomba nitambulishe watendaji wote waliopo kama wapo wa tarafa, kata, vijiji, vitongoji. Asante. Naomba nitambulishe waandishi wa habari, naomba tupunge kwa Waziri Mkuu waandishi wa habari. Asante sana waandishi wa habari. Naomba nitambulishe vikundi vyote vya burudani wakiongozwa na Hamasa, naomba tupunge. Asante. Asante sana vikundi vyote vya burudani. Mwisho, si kwa umuhimu, naomba nijitambulishe mimi mwenyewe, naitwa Doris Kalasa, lakini naomba pia nitambulishe na wananchi. Wananchi wote na sisi tunajitambulisha, tupunge wananchi wote. Asante sana wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya utambulisho huo, naomba nirudie tena kukukaribisha katika jimbo la uchaguzi la Kalenga, na hapa ndio mwisho wa utambulisho wangu. Asante sana.
Tumpigie makofi mengi mengi sana katibu tawala wetu wa mkoa. Asante sana mama yetu Doris Kalasa kwa utambulisho huo. Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba uridhie nialike salamu kutoka kwa makundi mbalimbali, na salamu hizi zinafunguliwa na mbunge mwenyeji wa jimbo hili la Kalenga. Karibu sana Mheshimiwa Jackson Kiswaga, uzungumze na wanakalenga, usalimie hadhira hii mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Makofi hayatoshi mbunge wetu oye! Kiswaga safi!
Nyela Kamwene, Mnoge Unyenye.
Karibu sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mgeni rasmi leo katika jimbo la Kalenga, meza kuu yote kwa ujumla, nikitambua uwepo wa mkuu wa mkoa, lakini kipekee sana nikitambua uwepo wa chifu wa Wahehe, Chifu Adam Sapi Mkwawa Adam wa pili, na wazee wengine na machifu walioambatana nao, viongozi wa mila, viongozi wa dini, madiwani na wananchi wa jimbo la Kalenga, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wananchi, kwanza nayo furaha kubwa kwa nyinyi kujitokeza leo kumpokea waziri wetu mkuu akiwa katika ziara yake ya kuendelea kuzungumza na wananchi jimbo kwa jimbo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jimbo hili la Kalenga wananchi wake ni wakulima, na mwaka huu tumepata mahindi mengi sana. Ninaamini tulivyowaambia mkutano wetu utaanza saa 5, wengine wameanzia kulima lakini kuvuna, lakini najua kwa kadri unavyoendelea hapa mahali baadaye patafurika na patakuwa na pana watu wengi sana.
Lakini nianze kukushukuru wewe kipekee sana. Kazi unayoifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ni kazi ya kipekee mno, na kwa kweli unajitoa kidhabihu. Ni kazi ngumu kufanya mikutano jimbo kwa jimbo na kuwasikiliza wananchi wenye changamoto mbalimbali. Na sisi leo tumebahatika katika jimbo la Kalenga kuwa pamoja na wewe. Na jimbo hapa Ifunda ambapo leo umeamua kufika ni mahali naweza kusema pana bahati. Mwaka 2021 mapema kabisa baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, waziri mkuu alikuja, aliyekuwa waziri mkuu wakati huo Mheshimiwa Kassim Majaliwa alifika mahali hapa, alikuwa na tukio mjini. Mimi nikamuomba kwamba jimbo la Kalenga kwenye historia inaonyesha kwamba kwa mara ya mwisho lilitembelewa na waziri mkuu 2013. Nikasema ni miaka 8 sasa, tunakuomba basi ukimaliza tukio hili la mkoa uweze kutembelea jimbo la Kalenga. Akasema hakuna shida, wewe panga tu na mkuu wa wilaya, panga na uongozi wa mkoa, mimi nitakuja. Akauliza unataka niende wapi? Nikasema naomba uende Ifunda, kazi kubwa imefanyika. Ni kweli kwenye shule zetu za sekondari pale kazi kubwa ilikuwa imefanyika. Nikamwomba afike hapa, akasema hakuna shida. Kwa hiyo akaongeza ile ratiba yake ya kuwepo hapa, akafika mahali hapa. Alipofika mahali hapa, mwenzangu mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya Kasesela akapanga aende Ifunda Teki. Nikasema aenda kasalimie, lakini aende shule ya Ndembela. Waziri mkuu akasema ni nyinyi tu mtakao kubaliana. Akaenda katika shule ya Ndembela. Tulikuwa tuna changamoto hapa wakati huo. Shule ya Ndembela wakati huo ilikuwa haina umeme, lakini pia ilikuwa ina upungufu wa madarasa, mabweni. Waziri mkuu alipofika hapa katika kikao chake akatupa milioni 200, tukapata mabweni mawili, tulipata bweni moja, madarasa mawili, lakini tulipata na kivuko chenye thamani ya bilioni 1.06 hapa karibu. Kwa hiyo zile changamoto kubwa za awali zikawa zimetatuliwa. Na sasa tumetoka kwenye uchaguzi, waziri mkuu anakuja kutembelea tena Ifunda. Jamani, mkaribisheni kwa makofi waziri wetu mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jimbo hili la Kalenga, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, kazi kubwa sana zimetekelezeka. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo makubwa sana katika jimbo la Kalenga, na utaniruhusu Waziri Mkuu niweze angalau kusema baadhi ya mambo ambayo ya kimaendeleo ambayo yamefanyika katika jimbo hili. Kupitia TAMISEMI tumepokea jumla ya bilioni 19 milioni 607 laki 4 na 30, na hizo zimefanya mambo yafuatayo. Kwenye elimu za sekondari tumejenga shule za sekondari 4 katika maeneo mbalimbali, lakini pia tumejenga vituo vya afya 3, tumejenga shule za msingi 2, vyumba vya madarasa 146, mabweni 17 katika sekondari 9, lakini pia tumeimarisha vyuo vyetu kwa kujenga matundu 651, tumejenga vyumba 9 vya maabara katika sekondari, nyumba za walimu 2. Lakini kwenye upande wa afya pia tumefanikiwa, pamoja na vituo vya afya tumefanikiwa kumalizia zahanati 4, lakini pia kuboresha huduma za maji kwenye maeneo ya zahanati. Lakini tulipokea bilioni 3.8 katika kukamilisha jengo la utawala ambalo limejengwa kata ya jirani tu hapo kijiji kinachofuata hapo Ihemi. Katika hizo fedha pia tumejenga nyumba 4 za wakuu wa idara pamoja na nyumba moja ya mkurugenzi. Lakini tumefanya maboresho kwenye sekta ya kilimo. Jimbo la Kalenga limeendelea kupokea mbolea ya ruzuku na watu wameendelea kusajiliwa. Lakini pia tumefanikiwa kujenga majosho 3. Lakini tumeendelea kutoa mikopo kwa vijana, kina mama na walemavu, na hivi karibuni kuna hundi ilikuwa imeshatolewa kwenye baadhi ya vikundi. Lakini tukija kwenye masuala ya umeme, jimbo la Kalenga katika awamu iliyopita tumefanikiwa kumaliza umeme kwenye vijiji vyote vya jimbo la Kalenga. Lakini tunavyo vitongoji 455, na katika vitongoji 455 tayari wenzetu wa TANESCO na REA wamepeleka umeme kwenye vitongoji 331. Hata sasa tayari tuna mradi unaotekelezwa ambao utakwenda kwenye vitongoji 57 Kwa hiyo tutabakiwa na vitongoji 67 peke yake. Ndugu zangu madiwani, asubuhi wakati tunazungumza, kila mmoja alikuwa anasema kitongoji changu hiki, kitongoji changu hiki. Tutazungumza kwa ujumla kwa sababu vitongoji 57 vinakuja sasa hivi viko kwenye mpango, na vitongoji vilivyobaki 67 tumejiwekea malengo mpaka kufikia mwaka 2030 viwe vimekamilika. Lakini tumefanya ukarabati kwenye barabara nyingi, lakini pia tumefungua barabara mpya 4 katika jimbo la Kalenga, katika maeneo ambayo hata watu hawakuzania kama barabara zingekwenda, kama Makombe, kama Chamgogo na maeneo mengine. Lakini kwenye maji tumeendelea kufanya maboresho kwenye maji, ingawa changamoto za maji kwenye jimbo la Kalenga ziko karibu karibu kila kata. Maji tunayo katika kila kata, lakini sio maji toshelevu. Changamoto tulionayo ni kwamba katika jimbo la Kalenga, pamoja na kuwa tuna ubichi maeneo mengi, lakini changamoto tulionayo hatuna vyanzo vya uhakika. Tunayo miradi inayoendelea sasa. Kwa mfano hapa Ifunda, kutoka Ifunda Ihemi tumeshajenga tengi, lakini tumebakiwa na usambazaji. Asilimia 65 ya mradi huo umeshakamilika, lakini kule Ikungwe tuna mradi ambao una asilimia 30, na lakini tuna mradi mwingine wa ukarabati Tanangozi Kalenga ambao umefikia asilimia 75, na kule Welu Kibebe tuna mradi wa maji ambao umefikia asilimia 80. Mapokeo ya fedha mapya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo furaha kubwa kwamba wiki moja iliyopita, hizi ni kazi ambazo Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kufanya kazi kubwa kwenye jimbo hili, na hatuna jambo lingine zaidi ya kumshukuru. Tumepokea shilingi milioni 630 ambazo zinakwenda kujenga kituo cha afya Kihanga. Diwani wa Kihanga, hata jana ulikuwa unalia, nilikuficha hili, nilitaka ulisikie hapa. Kilio chako cha miaka miwili, ninafahamu eneo mmeshaandaa pale. Sasa mkajiandae kwenda kusimamia hizi fedha, mjenge kwa kasi ili tuendelee kuomba fedha nyingine. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini tumepokea fedha shilingi milioni 583,180,000 katika hii wiki moja ambazo tunakwenda kujenga sekondari nyingine. Ni maandalizi tunapokwenda sasa kuanza mitaala mipya, maana yake tunahitaji kuwa na maandalizi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kutuletea hiyo sekondari. Ukweli bado tuna mahitaji, tulifikiri angalau tungepata sekondari tatu katika kata ya Kiwere, katika kata ya Nzihi na kata ya Mgama, lakini hii ambayo tumeipokea tunaishukuru sana serikali. Lakini tumepokea shilingi milioni 160 katika wiki hii moja ambazo zitakwenda kujenga mabweni mawili katika shule ya sekondari ya Lupembe lwa Senga na shule ya sekondari ya Lumuli. Kwa madiwani mlioko hapa kutoka katika maeneo hayo, hizo fedha mmeshazipokea. Sasa mjipange kuhakikisha haya mabweni yanakwenda kujengwa kwa haraka. Lakini katika hapa nizungumze, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika jimbo la Kalenga, jimbo hili hata kabla ya serikali haijaanza kujenga mashule haya kwa kasi ambayo Daktari Samia Suluhu ameifanya ndani ya kipindi cha miaka 5, jimbo la Kalenga lilishajitosheleza kwa kuwa na shule za sekondari kila kata. Hebu mjipigie makofi kwa kazi nzuri ya maendeleo. Lakini hizi ambazo tumeendelea kuzipata ni nyongeza. Changamoto kubwa tulionayo ni uhaba wa mabweni, kwa sababu nakuta shule ina wanafunzi 600, shule ina wanafunzi 700 na vijiji vimetawanyika sana. Kwa tumekuwa na changamoto kubwa ya kupata mimba kwa watoto katika jimbo la Kalenga. Ombi letu mimi na madiwani wenzangu na wananchi wa Kalenga, serikali itusaidie kutujengea mabweni katika shule angalau zote za sekondari za kata, ili wale wanafunzi wanaotoka mbali basi waweze kukaa mashuleni. Lakini changamoto za jumla ndio hizo: upungufu wa maji, miundombinu ya barabara, na hii inafahamika kwa sababu tumepata neema mvua kubwa katika jimbo la Kalenga, umeme kwenye vitongoji ambavyo nimeeleza, Uchakavu wa shule kongwe, hasa shule za msingi, hilo ni changamoto kubwa, lakini pia tumekuwa na changamoto ya upungufu wa walimu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, uniruhusu, madiwani wako hapa na asubuhi nilikuwa nawaambia jamani, waziri mkuu ana mambo mengi, siwezi kusema kila kitu. Tuseme kwa jumla, sema na sisi basi utusemee kidogo kidogo. Naomba kwa ruhusa yako niseme machache tu kwa haraka haraka, kwa kadri madiwani ambavyo wameniomba niseme leo mbele yako. Tukianza na kata hii ya Ifunda. Kata ya Ifunda, malalamiko makubwa ambayo wananchi wanayo ni kwamba kama unavyoona hiki kijiji ni kijiji mji. Kwa hiyo TANESCO wanaingiza umeme kwa 320,000. Sasa ukiangalia wananchi wengi ambao hawajaweka umeme ni wale wasio na uwezo. Wenye uwezo wameshaweka. Unalipa hiyo 320,000, lakini bado kama una umbali utatakiwa kulipia nguzo. Hiyo ni changamoto ambayo wameomba niseme mbele ya waziri mkuu. Lakini wameniomba kwamba hao wenzetu TANROADS walijenga majengo hapa kwenye zahanati yetu, na hayo majengo sasa yamekuwa hayatumiki muda mrefu na zahanati yetu ni ndogo. Tungekuomba waziri mkuu kwenye hilo eneo, naona diwani wangu amesimama pale, ungetamka neno ili tuwaongezee, kwa sababu ya wingi wa watu walioko hapa, yale majengo wenzetu wakipewa, TANROADS wana uwezo, wanaweza kujenga majengo hata sehemu nyingine, lakini yale ambayo yamejengwa kwenye zahanati waweze kupewa. Lakini upande wa Wasa, hii kata ya Wasa ni eneo moja ambalo lina wakulima sana. Kule tumekuwa na changamoto kubwa ya barabara kwa kipindi cha miaka 3. Na kweli hata baba askofu wa Katoliki amekuwa akinilaumu muda mrefu. Lakini habari njema ambazo nitapenda kuzungumza mbele ya wananchi wa Wasa hapa kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imesha saini mkataba tarehe 28 ya mwezi uliopita. Na sasa ndugu zangu TARURA wako hapa watanihakikishia kwamba wameniambia mwezi huu tutaona magereda yakifanya kazi kuanzia Magunga kwenda Wasa. Kwa ndugu zangu wa Wasa, msiwe na mashaka na tatizo lenu la muda mrefu, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imelisikia. Lakini tumekuwa na changamoto, Mheshimiwa Waziri Mkuu, linalotokana na migogoro ya ardhi. Migogoro ardhi katika kata ya Wasa, kata ya Lumuli na kata hii ya Maboga. Tuna wawekezaji wengi. Sasa imetokea changamoto wenye viti wa vijiji, wakati mwingine watendaji wa vijiji, wakati mwingine kuwauzia hawa wawekezaji bila kushirikisha wananchi. Lingine ni kwamba wakati mwingine unakuta kwamba afisa ardhi ametoka wilayani, ametoka mkoani, anakuja na mwekezaji anampa ardhi, hajashirikisha kijiji, hajashirikisha wananchi. Nimewaambia maafisa ardhi, ardhi zote walizozitoa bila kushirikisha wanakijiji, marufuku mwekezaji yote kwenda huko. Na nimewaambia wananchi, huyo akamatwe, mtu akiingia kwenye hayo maeneo, funga kamba, piga, peleka polisi, alafu tutakwenda kujibu, kwa sababu wanatuletea migogoro ambayo haina shida. Wanaifanya serikali ya Daktari Samia Suluhu pamoja na mazuri yote yaliyofanywa, hata kama ilikuwa ni ardhi ya serikali kuu, wewe uliacha kwenye kijiji. Sasa kama uliwekeza ng'ombe kwangu, unakujaje kuswaga bila kuniambia mimi ambao nilikuwa nakutunzia ng'ombe? Kwa ndugu zangu wananchi mlioko hapa na wenye viti, hakuna mwekezaji kuja kwenye vijiji vyenu, hakuna afisa ardhi wa mkoa wa wilaya kuja kwenye vijiji kuanza kupima ardhi bila mkutano wa vijiji kufanyika. Hilo lisifanyike, msiletee mimi matatizo. Mimi jimbo hili nataka kukaa kwa muda mrefu kidogo, kwa hiyo sitaki mniletee matatizo. Lakini kata ya Ruhota utanivumilia kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwenye kata ya Ruhota, kwenye jimbo la Kalenga, tumekuwa na tuna changamoto ya vituo vya afya. Tuna vituo vya afya 6 katika kata 15. Maana yake kata 9 hazina vituo vya afya, kimoja ndio tumepata. Kwa hiyo kata nyingi ambazo ziliniomba hapa, ziliniomba tufikirie kuwapa vituo vya afya, lakini naamini vituo vya afya vitakavyokuja tutaanza kupeleka kimkakati kama kata za mbali, tukianzia Wasa, Kihanga na nyingine mpaka baadaye tutamaliza. Lakini tuna hiyo changamoto. Lakini tuna changamoto. Oh, asante sana jamani, tuna swala la muda, lakini jamani mtalizika ndugu zangu madiwani, kwa sababu waziri mkuu anataka awasikilize zaidi wananchi. Umeelewa?
Changamoto zote ambazo nyinyi mmeniandikia hapa, mimi nitampelekea Waziri Mkuu. Lakini moja tu labda kwa kusisitiza, ndugu Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja, mawodi. Tunavyo vituo vya afya. Kati ya vituo vya afya hivi 6 tulivyo navyo, tuna changamoto kubwa ya mawodi, hasa mawodi ya kina baba. Lakini hata vituo vya afya ambavyo tumevijenga vipya vimejengwa tu majengo yale ya huduma za nje, hatuna mawodi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunayo. Na jambo kubwa ni hilo la upungufu wa maji kwenye jimbo hili ambalo tayari wenzetu wa RUWASA wameshaniletea mipango yao. Kuna miradi kama 9 yenye thamani ya bilioni 19 ambayo kwa kadri tunavyopata pesa tutaendelea kutekeleza. Ndugu zangu wananchi, yako mengi nimeorodhesha, muda wa Waziri Mkuu sio mwingi, nitamkabidhi changamoto zenu na muwe mna uhakika kwamba serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan itakwenda kutatua changamoto zote. Ndugu wananchi, asante sana kwa kunisikiliza. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi.
Makofi hayatoshi kwake Mheshimiwa mbunge. Mbunge tunaye hatuna? Mbunge amesema hajasema? Mbunge jembe si jembe? Kiswaga hoye! Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mara baada ya salamu hizo za mbunge mwenyeji, ninaomba sasa uridhie nialike salamu za mbunge wa viti maalum mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Fatma Rembo. Karibu sana, utoe salamu zako mbele ya halaiki hii. Tumpigie makofi mengi sana sana Mheshimiwa mbunge.
Kamwene, Mnogage, Makasi, Kalenga oye! Waziri Mkuu oye! Awali ya yote, kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kuweza kukutana mahali hapa siku ya leo. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza na kumshukuru sana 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 Waziri Mkuu kwa ziara ambayo ameendelea kuifanya nchi nzima, na leo hii yupo hapa Kalenga. Hakika Mheshimiwa Waziri Mkuu ni daraja imara kati ya wananchi na serikali, kwani amekuwa akisikiliza kero za wananchi, lakini pia na kutoa majibu ya serikali. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Iringa kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia napenda nimpongeze Mheshimiwa Rais kwenye kitengo cha afya. Mimi kama mbunge wa mkoa naomba niseme Halmashauri ya Iringa DC ina majimbo mawili. Halmashauri hii ina vituo vya afya 11, zahanati 81, lakini pia hospitali kubwa ya wilaya inayoendelea kujengwa ambayo mpaka sasa imefikia hatua nzuri. Hakika hii ni kazi njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan, tumpigie makofi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia napenda kusema na kupongeza huduma za afya za mama na mtoto. Mimi kama mbunge wa wanawake tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kwani mpaka sasa zimefanyika jitihada kubwa na wanawake wanajifungulia mahali salama. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki na kumuongoza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanawake wa mkoa wa Iringa wamenituma nikuletee ombi. Wanawake hawa wamenituma kwanza kuendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwawezesha wanawake, vijana na makundi mbalimbali kupitia mifuko ya uwezeshaji. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika halmashauri zetu tumeona fedha hizi zikibadilisha maisha ya wananchi, kwa mfano kupitia mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu kupitia halmashauri ya wilaya ya Iringa, zaidi ya shilingi bilioni 3 zimeweza kuwafikia wananchi kupitia vikundi zaidi ya 692, lakini pia vyenye wanachama 4300. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na mafanikio haya na matamanio haya, bado wanawake wanaomba tufikirie hatua kubwa, kubwa zaidi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba sasa niseme yale ambayo wamenituma kwako Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kama ambavyo serikali imeimarisha sekta ya kilimo kupitia mfumo unaomwezesha mkulima kufikiwa na huduma za fedha kupitia dirisha maalum, Na wanawake wanaomba serikali sasa iangalie uwezekano wa kuwa na benki maalum ya uwezeshaji wanawake na wananchi pia kwa ujumla kiuchumi, hasa wanawake na vijana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sasa tuna mifuko mingi ya uwezeshaji iliyopo maeneo mbalimbali, lakini wananchi wa kawaida hasa mama zetu wa vijijini hawajui, wakati mwingine hawafahamu wafuate mfuko gani, masharti gani na utaratibu upi ufuatwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukiwa na mfumo mmoja imara au benki ya uwezeshaji kiuchumi itaongeza ufanisi, uwazi na itarahisisha mwanamke wa kijijini kupata: moja, mtaji wenye masharti rafiki, elimu ya biashara, usimamizi wa matumizi ya mikopo na namna ya kukuza na kusimamia biashara zake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kama mbunge wa mkoa wa Iringa wa wanawake, ninakuomba, tunataka mwanamke wa Iringa asibaki kuwa mpokeaji wa mkopo mdogo tu. Tunataka awe mfanyabiashara mkubwa, mzalishaji kamili na mshiriki kamili wa uchumi wa taifa hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaamini kupitia maono ya Mheshimiwa Rais ya uchumi jumuishi hilo linawezekana. Naomba nifikishe kwako ombi hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini pia naomba tutoe salamu kwa niaba ya wanawake wa mkoa wa Iringa, umfikishie salamu za dhati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake wa mkoa wa Iringa tunampenda sana, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuliongoza taifa hili kwa rehema na baraka zake na kuendelea kutupatia Watanzania mafanikio na maendeleo, huku tukiendelea na sisi kuchapa kazi kwa niaba yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia nikuombee wewe kwa Mwenyezi Mungu kwa safari ambazo unaendelea kuzifanya katika mikoa mingine. Mungu akuongoze vyema na kuhakikishia, na naendelea kukuombea wewe ni daraja imara, endelea kuchapa kazi. Wewe mwenyewe umeona mifano wananchi wanaotoka mikoa ya jirani kukuvizia kwenye mikoa mingine. Ina maana nchi nzima ina hamu ya kuonana na wewe ili uweze kusikiliza kero zao na kutatua changamoto wanazozipitia kupitia kutoa majibu ya serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kusema haya, naomba niwashukuru wananchi hawa waliojumuika hapa kwa upendo wa dhati kuja kukusikiliza wewe. Wana shauku kubwa ya kukusikiliza, kwani wanajua wewe ndio daraja lao ambalo linaweza kutatua changamoto wanazopitia. Wananchi oye! Kina mama moto moto! Naomba nisikie vigelegele kwa Waziri Mkuu. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Asanteni, Mungu awabariki.
Makofi hayatoshi kwake Mheshimiwa Rembo, tumpigie makofi mengine mengi. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiwa wewe ni muuza duka mkuu kama ambavyo umekuwa ukisema, ninaomba sasa uridhie nialike salamu za wenye duka lao, na ni kwa upande wa mkoa wa Iringa, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa. Hivyo kwa heshima na taadhima, karibu sana mwenyekiti wa CCM mkoa, utoe salamu kwa kifupi kabisa, halafu makofi mengi sana.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sauti haitoshi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Waziri Mkuu oye! Wananchi wote oye! Jamani, mbona tumepoa watu wa Ifunda, kuna shida gani? Haya, watu wa Ifunda oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote waliotambuliwa na itifaki ya awali, ndugu wananchi na wana CCM. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mara nyingine tena tunakukaribisha kwenye mkoa wetu wa Iringa, na huu mkutano wako wa leo ni mkutano wa jimbo la sita kwenye mkoa wetu wa Iringa. Ulianza Mufindi Kusini, ukaenda Mufindi Kaskazini, ukaenda Iringa Manispaa, ukaenda Kilolo, na jana tulikuwa Isimani, na leo tuko kwenye jimbo la Kalenga. Kwenye mikutano hii yote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Iringa tunaridhika sana na kukupongeza namna unavyosikiliza changamoto na kero mbalimbali zinazowahusu wananchi na wanajamii wa mkoa wa Iringa na kuzipatia majawabu. Kusema ukweli, kazi unayoifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kazi iliyotukuka, ni kazi njema sana, ni kazi ambayo inawajali wananchi wa ngazi zote na kuhakikisha kwamba haki inatendeka na wale ambao wamedhulumiwa umekuwa ukitoa maelekezo haki yao wapewe. Mpigieni makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa hiyo sisi viongozi na wananchi na wanachama wa CCM mkoa wa Iringa tunakupongeza na kukutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu aendelee kukujalia afya na uzima, kwa sababu kazi unayoifanya ni njema sana. Kazi unayoifanya ni kazi ambayo inajali maslahi ya wananchi na taifa letu la Tanzania. Na kama ilani ya CCM inavyoelekeza kwamba kazi ya viongozi wa chama na serikali ni kuwasikiliza wananchi na kutatua kero au changamoto wanazokabiliana nazo. Kusema ukweli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umekuwa ni kiongozi wa mfano kwenye serikali yetu, ukiwajali wananchi, na hili linasaidia wananchi kuendelea kuiamini serikali yao na kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa kazi hiyo njema, na tunaamini kwamba utaendelea kuifanya kazi hii na maeneo mengine ili nchi yetu iendelee kuwa na ustawi. CCM oye! Dr. Mwigulu Nchemba oye! Wananchi wa Ifunda oye! Wananchi wa Kalenga oye! Ng'ara Dr. Samia ng'ara! Ng'ara CCM ng'ara! Ng'ara na Mzee Yasini ng'ara! Mungu atubariki sana, asante sana.
Hongera sana mwenyekiti kwa kujimwagia maua yako wewe mwenyewe vile vile. Tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti. Asante sana ndugu Daudi Yasin, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Iringa. Na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninaomba uridhie nimwinue Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa, Mheshimiwa sana Kheri James, yeye afanye mawili. Atoe salamu za mkoa mbele ya wana Iringa hawa, wana Kalenga, wana Ifunda. Zaidi sana Mheshimiwa Waziri Mkuu akualike wewe kuzungumza na hadhira hii ambayo inakusubiri kwa hamu sana kukusikia. Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu. Kheri James hoye! Kheri James safi! Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Iringa oye! Iringa safi! Kalenga hoye! Ifunda safi! Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba mbunge, waheshimiwa viongozi wote ambao tumepata heshima ya kuwa sehemu ya mkutano wa leo wa Waziri Mkuu wetu pamoja na wananchi, ndugu wananchi wenzangu wa mkoa wa Iringa, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema ya uzima, afya na kibali cha kuwa sehemu ya mkutano huu, ikiwa ni sehemu ya kuendelea kuimarisha utawala bora ndani ya nchi yetu na kuendelea kutenga muda wa kuwasikiliza wananchi. Na ofisi inayofanya jukumu hilo kwa siku ya leo si nyingine bali ni ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi tumepata heshima kubwa kukutana na Waziri Mkuu wetu ambaye ndiye kilanja wa shughuli za kila siku za serikali kwa mujibu wa katiba. Hii ni heshima kubwa sana kwetu watu wa Iringa kupata muda huu wa kusema na Waziri Mkuu. Tujipigie makofi mengi sana kwa kuwa sehemu ya jambo hili kubwa na zuri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, mimi pamoja na wenzangu tumejiandaa kukusaidia wewe majukumu ya kuzungumza na wananchi siku ya leo. Na hivyo nisingetamani kutumia muda wangu kusema chochote kwa sababu Mheshimiwa mbunge wa jimbo ameeleza kazi kubwa iliyofanywa na serikali ndani ya jimbo hili na ameeleza maeneo ambayo angetamani serikali iendelee kuifanyia kazi, na kwa maelezo yake amejitosheleza kueleza ni nini tumefanya na nini kinatakiwa kufanywa. Lakini kabla sija kukaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikupe taarifa ya wananchi kutoka jimbo la Isimani waliokuwepo jana. Wananchi wa Isimani baada ya mkutano wa jana wamesema umewafanyia kazi kubwa kubwa sana. Kwa hapa ninavyozungumza na wewe, wamekuja na michele, wamekuja na mahindi, wamekuja na asali, wamekuja na mbuzi hapa kwa ajili ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wamemtuma afisa tarafa wa tarafa hiyo ya Isimani kuwasilisha salamu hizo kwa niaba ya wananchi. Kwa naomba kwa utaratibu utakaofaa utatuelekeza namna gani mizigo hiyo ikabidhiwe kwenye ofisi yako. Baada ya maelezo haya, ndugu wananchi wenzangu, Waziri Mkuu wetu yuko tayari kusema na sisi. Waziri Mkuu wetu kajiandaa kusema na sisi, na Waziri Mkuu wetu amekuja kuwaonesheni kwa vitendo utayari wa serikali wa kuhudumia wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu uzungumze. Tupige makofi mengi sana wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anakuja kuzungumza nasi. Karibu sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asanteni, asanteni, naombeni tukae. Nyela Kamwene, Unogage, Makasi, ale tuhongize, tuhongize. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, mwenyeji wetu, Mheshimiwa naibu mawaziri ambao tumeambatana leo, Mheshimiwa naibu waziri wa uchukuzi, Mheshimiwa naibu waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa naibu waziri wa nishati, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama, katibu tawala wetu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya na timu yote ya wilaya, waheshimiwa wabunge kiongozwa na mbunge wetu mwenyeji, na kipekee kabisa nimuinue mbunge wa jimbo la Isimani, mbunge mpya kabisa ambaye bado yuko kwenye boksi, ameapa jana tu, na kwa sababu kwa kweli bado wa moto, tumpe nafasi atusalimie. Mheshimiwa mbunge, karibu tusalimie. Karibu tusalimie.
Wanyakalenga Kamwene, watu wa Kamwene, Kalenga oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninakushukuru sana, nami ninaungana na wenzangu Wanakalenga kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Lakini niendelee kukukaribisha kwenye wilaya yetu ya Iringa vijijini. Sisi wana Isimani, ni jimbo la Isimani, ni watoto wa jimbo la Kalenga. Tumezaliwa na jimbo hili. Kwa hiyo hata tulipokuwa kwenye uchaguzi juzi, tumekuwa pamoja nao, wazazi wetu hawa tumekuwa pamoja nao. Viongozi wa chama, viongozi wote wametuunga mkono sana wakati tunatafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Lakini niwashukuru wananchi wa Isimani. Mimi na kaka yangu Kiswaga tutakuwa kwenye baraza la madiwani pamoja. Kwa hiyo mipango ya maendeleo tutakayokuwa tunapanga kwa ajili ya majimbo yetu tutakuwa pamoja. Kwa hiyo ninakushukuru sana, ndikubalumba sana Vanyakalenga. Dilumba sana tubalumwi kumigo isi. Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa nafasi. Tunaendelea kukukaribisha na kukupa pole, na tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo unatuunganisha na unaendelea kutuhudumia. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante sana, asante sana. Nuneno kuvalumba sana bana Kalenga kwa mapokeo.
Bila shaka hujambo mtazamaji, na karibu sana kwenye mwendelezo wa ziara za kikazi za Rais wa Jamhuri ya Muungano, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba. Na hii leo Mheshimiwa Waziri Mkuu yupo mkoani Iringa kwa mara nyingine. Alianzia jana pale katika jimbo la Isimani wilaya ya Iringa, yuko hapa Kalenga hii leo katika jimbo la Kalenga, na ni katika viwanja vya soko la Ifunda, kijiji cha Ifunda na kata ya Ifunda vile vile, ambapo Waziri Mkuu anazungumza na wananchi waliopo hapa katika mkutano huu wa hadhara. Karibu sana sasa upate kumsikiliza Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Na leo tuko na Adam Sapi wa pili. Kwa niaba ya machifu wote na kupungia mkono, salute you. Nitambue pia uwepo wa viongozi wetu wa dini, baba zetu, viongozi wetu mmetupa dua na sala asubuhi ya leo, tunawashukuru sana. Shehe wetu nashukuru sana, we na timu yako, baba mchungaji nashukuru sana, we pamoja na timu yako. Tambue pia uwepo wa kamati zetu za usalama, lakini na nitambue uwepo wa wananchi wote wa Kalenga. Neno wananchi huwa linafurahisha sana, na nimemsikia mwenyekiti akisema wananchi nikafurahi sana.
Lakini tambue pia na kikundi chetu cha hamasa pamoja na ngoma. Na kwa kweli tutakapokuwa tunamaliza kusikiliza, tawaomba ndugu zetu wa ngoma mtuandalie kawimbo kale, na mimi miguu inataka kukanyaga chini kidogo. Kalenga oye! Nyera mchosile? Ale mchosile? Divalongele? Haya, nimekuja kuwasikiliza. Nimekuja kuwasikiliza. Nianze kwa kuwaletea salamu kutoka kwa rais wetu, jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, anawasalimia sana. Sambamba na salamu alinituma niwahakikishie kwamba yale yaliyoahidiwa kwenye ilani ya uchaguzi na yale aliyoyaahidi wakati wa kampeni yatakwenda kutekelezwa. Tumeyaona mengine ambayo Mheshimiwa mbunge amesema, tumeyapokea yote. Na mimi niwahakikishie mna mbunge jembe kweli kweli. Anawasaidia wanakalenga, lakini pia anaisaidia na serikali kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati nyeti sana kule bungeni. Na mimi nimefanya naye kazi kwa ukaribu sana. Najua uwezo wake, uzalendo wake na ufuatiliaji wake. Kwa ndugu zangu wa Kalenga, muendelee kumuunga mkono. Mna mbunge anayetosha, na vijana wanasema na chenji inabaki. Endeleeni kumuunga mkono. Tunaendelea na utekelezaji, na katika baadhi ya maeneo nimeyasema haya na narudia na hapa kwenu kwamba katika vipaumbele tulivyoweka kama nchi katika kipindi hiki baada ya uchaguzi, tulisema tuweke nguvu kwanza katika miradi ambayo ilipungua kasi ya utekelezaji. Tunayo miradi ya aina hiyo ambayo ilipungua kasi. Moja nilipita kuukagua hivi majuzi pale mradi wa bypass pale Iringa mjini, lakini ipo na miradi mingine ya aina hiyo, mingine iko kwenye sekta ya maji pamoja na maeneo mengine mbalimbali. Na kupungua kwake kwa kasi ya utekelezaji wa miradi hiyo wala haukuwa uzembe na wala haikuwa jambo la bahati mbaya. Ilikuwa ni uamuzi wa ndani ya serikali ambao ulisababishwa ama ulitokana na uamuzi mahususi uliokuwa unalenga kukamilisha miradi ambayo ilikuwa inakaribia kukamilika ili ianze kutoa huduma. Ninyi mtakumbuka, na hata jana kijana mmoja alishuhudia jambo hili pale kwenye mkutano wa Isimani akiwa ametokea mbali kabisa kule Mbarali. Mnakumbuka mwaka 2021, 2022 kuna nyakati ilitokea tukaanza kuingia kwenye mgao mkubwa wa umeme. Mgao ambao haukusababishwa na ukame, ulisababishwa na kwamba tumeongeza sana huduma ya usambazaji wa umeme kuliko ya uzalishaji wa umeme. Ikaanza kutokea matatizo ya mgao wa umeme, ndilo kijana aliloeleza majuzi, na kwamba ilisababisha hasara kwake. Lakini serikali ilichukua hatua, tukasema badala ya kukodi mitambo ya kuzalisha umeme wa dharura ndani ya serikali, tukasema tukamilishe mradi wa uzalishaji wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere ili ukikamilika tupate jawabu la kudumu. Sasa ninyi mnakumbuka mradi ule ni moja ya miradi iliyokuwa inatekelezwa kwa gharama kubwa, kwa maana ya ukubwa wa mradi. Bwawa la Mwalimu Nyerere tunaita bwawa, lakini ukifika pale utaona hilo kimsingi ni ziwa. Na mradi ule Ni ndoto ya tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, na mradi ule wakubwa wale hawakutaka sana tuutekeleze, na isingekuwa uhodari wa rais wa wakati ule Daktari John Pombe Magufuli na makamu wa rais Daktari Samia Suluhu kusimama imara, mradi ule usingeweza kutekelezwa. Lakini wakasema utekelezwe, na utekelezwe kwa fedha za ndani. Kwa hiyo ilipofika hatua tumeanza kupata changamoto ya mgao wa umeme, tukasema tuweke nguvu kwenye kukamilisha mradi ule badala ya kukodi mitambo ambayo siku ikiondolewa tutaendelea na tatizo lile. Mradi ule ukakamilika, mradi wa zaidi ya trilioni 6.5. Sasa wakati ule unakamilishwa, ni kweli kungetokea kupungua kwa kasi katika miradi mingine, kwa sababu umetekelezwa kwa fedha za ndani na kikapu ni kile kile. Hivyo hivyo na miradi mingine ilikuwepo iliyoathirika hapa na pale kwa kupungua kasi ya utekelezaji. Ndani ya serikali tukasema kwa kuwa mradi ule umeisha, sasa tuwekeze nguvu kwenye kumaliza miradi ile ambayo wakandarasi wako site na pengine wengine waliondoka site kutokana na kupungua kwa mtiririko wa fedha. Nimetaja mradi mmoja, lakini ipo na mingine ambayo tuliiwekea mkakati huo, ikiwemo reli kutokea Dar es Salaam kwenda Dodoma, daraja la Kigongo Busisi, pamoja na miradi mingine ya aina hiyo ambayo kimsingi vipengele vile ambavyo vilikuwa vimeelekezwa vilishakamilika. Daraja la Kigongo Busisi lote lilikamilika, umeme bwawa la Mwalimu Nyerere kakamilika, na kipande kile cha Dar es Salaam Dodoma kimekamilika na kikaanza kutumika. Eneo la pili, tumesema tuelekeze nguvu kwenye miradi ambayo imekwisha kusainiwa mikataba, lakini palikuwa bado hapajalipwa malipo ya awali. Ipo miradi ya aina hiyo, ikiwemo barabara hii ya ndugu yangu ya Mafinga kwenda Mgololo, kilomita 80.2. Ni moja ya barabara ambazo zilishasainiwa mikataba, lakini wakandarasi walikuwa bado hawajapata malipo ya awali. Hii na yenyewe miradi ya aina hii iko mingi, ukijumlisha kwa ujumla wake takribani bilioni 52 hivi zilikuwa zinahitajika kwenye hizi barabara fupi fupi, na ukiweka na zile ndefu ni takriban bilioni 167 na kuendelea. Kwa hiyo tukasema ndani ya serikali, kabla hatujasaini miradi mingine mipya, wakandarasi hawa waingie site, wapewe malipo ya awali, waingie site. Na miradi ya tatu ni ile ambayo wakandarasi walishapatikana, lakini walikuwa bado hawajasaini mikataba, kutokana na kwamba tuliona tumalize kwanza miradi ile iliyokuwa ya kipaumbele ya kimkakati kama nilivyotoka kusema. Leo hii kwenye nchi yetu tumeshaufikisha umeme kwenye kila kijiji. Hatua inayofuata kwa sasa ni kusambaza kwenye kila kitongoji na kupeleka kwenye makazi ya watu. Na hicho ndicho ambacho Mheshimiwa mbunge amekisema, na hiyo ndo kazi ya ilani hii ya 2025 kwenda 30. Tunakusudia sasa kuanza kusambaza umeme, kujaziliza maeneo ambayo yametokea makazi mapya, lakini pia kupeleka kwenye ngazi za vitongoji. Hii inahusisha takriban vitongoji zaidi ya 27,000 kwa nchi nzima ambavyo vimesalia, ambavyo viko katika hatua mbalimbali za utekelezaji wa mradi wa umeme. Sasa leo Mheshimiwa mbunge ameulizia kuhusu gharama za uunganishaji. Tuko na naibu waziri wa nishati, atakuja na habari njema hapa. Atakuja kuambia habari njema. Atakuja kuambia habari njema. Hiyo ndio serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, na hiyo ndio maana halisi ya mama yuko kazini. Mimi katika ziara zangu napita kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, lakini pia napita kusikiliza kero, kukwamua miradi na kutatua matatizo yanayowakabili Watanzania.
Mheshimiwa Rais amewaahidi Watanzania kwamba sambamba na utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo barabara, ikiwemo sekta ya elimu, ikiwemo sekta ya afya, lakini anataka anapomaliza uongozi wake aache tabasamu kwa Watanzania. Na mimi navijua vitu vinavyowakosesha Watanzania tabasamu. Kwa hiyo napita kushughulika navyo. Napita kushughulika navyo. Moja, uwajibikaji. Nataka kila mtu awajibike. Kila mtu atimize wajibu. Kila mtu atimize wajibu. Rasilimali za nchi yetu zitumike ipasavyo, ili kile ambacho Watanzania wamekusudiwa kukipata waweze kukipata. Nasisitiza kila mtu anayestahili haki yake apate haki yake. Na nimesema jana pale, haki sio hisani. Haki sio hisani. Anayestahili haki apewe haki. Sasa kumetokea na baadhi ya watu kucheza cheza hivi na haki za wenzao. Madaraja ya wengine kujiona ni Watanzania na nusu na wengine ni nusu Watanzania. Na hii inatokana na baadhi ya maeneo watu kutokutimiza wajibu wao ipasavyo. Sasa mimi sina lugha za kulembalemba, ninawaambia wale wote wanaofanya hivyo nitawatia adabu. Nimekuja na dawa yao ya kuwatia adabu. Nilipita baadhi ya eneo pale. Nilipita baadhi ya eneo. Nimepita katika baadhi ya maeneo. Nimepita katika baadhi ya maeneo na jana nilisema pale. Mheshimiwa Rais amejenga vituo vya afya, amejenga hospitali, amenunua vifaa vya matibabu, amenunua dawa, ameajiri watumishi, na wale watumishi wamesoma kwa kodi za Watanzania. Watanzania waliojibana, walibana matumizi, walikataa baadhi ya aina ya maisha ili watoto wa Kitanzania wasome. Alafu mtu anafika pale yuko kazini, anafikishwa mgonjwa hospitalini, yeye yuko busy anachati mpaka aguswe bega, tumekuja na mgonjwa. Haya hayakubaliki. Na nimesema Watanzania, mnapoenda ofisi za umma wala msifike kinyonge. Mnaweza mkafika kinyonge kinyonge kwenye taasisi binafsi kwa sababu ni shirika lake, ni taasisi yake, ni kampuni yake. Unaweza ukafika kinyonge kinyonge, si mali yake. Lakini mali ya umma, ofisi za umma ni mali ya umma, na tajiri anayelipa mishahara ni Watanzania wenyewe. Hili jambo lazima lieleweke kwa kila mtu. Wewe ukitaka ubosi, anzisha ofisi yako binafsi, sio ya umma. Ndio hawayapendi kuyasikia haya, lakini lazima tuambizane. Umesoma kwa kodi za Watanzania, ofisi ya umma, unafikaje mtu ameshakukuta ofisini, katoka mbali Pawaga, unamwambia uje wiki ijayo, ile nauli umemlipia? Sasa wengine, nilipita wilaya moja, zaidi ya bilioni 1 kwenye wilaya, takriban bilioni 6 zimekwenda kwa ajili ya kununua dawa. Kwenye taarifa inaonyesha dawa ni zaidi ya 96%. Alafu kila mgonjwa akiugua anaambiwa nenda kanunue dawa mtaani. Mtaani, duka la mtaani linatoa wapi dawa ambayo serikali haiwezi kupata? Kama sio hizo hizo za serikali zimetangulizwa kule mtaani, zikakutana nazo huko, ama kama sio zile zimebanwa, ili zile za kwao kule ziweze kuuzwa. Hatuwezi tukawa na hospitali za umma kwa ajili ya kumuona daktari, kufanya vipimo, alafu dawa kanunue mtaani. Na Watanzania walio wengi akishalipia kumuona daktari, akalipia vipimo, hela yake imeshaisha, ndio unamwambia kanunue dawa mtaani. Haya, na baada ya muda unasikia tena kwamba linatafutwa ombi, na mimi nimeyaona haya, linatafutwa ombi la kuteketeza dawa kwa sababu zime expire. Zime expire zipi kama kila mtu alikuwa anaambiwa dawa hamna kanunue mtaani? Hizi zilizo expire ni zipi? Zimekujaje? Kwa hiyo haya yote tunayafanyia kazi, na haya mengine yanahitaji usimamizi, na shughuli hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan amenipatia ya kusimamia shughuli zote za kila siku za serikali. Na mimi nimesema anayenuna anune, lakini lazima nitanyosha wote ambao wanakiuka hizo taratibu ambazo tumejiwekea. Lazima tusimamie misingi ya taifa hili. Anayestahili haki apate haki. Anayetakiwa kuwajibika kwa niaba ya wote awajibike ili watu wapate haki zao. Lazima tutasimamia uwajibikaji ili tupate maendeleo. Nimeyasema pale Isimani na naendelea kuyasema hapa. Tutasimamia rasilimali na hata maeneo mengine tunasema tutabadilisha na sheria ili kuweka uwajibikaji kwa kila mtu. Kuna watu wengine wamekaa pazuri, wametegesha kwenye bomba na hawaonekani. Naona wanavyonawili tu. Alafu kuna wengine ambao wako kwenye ukame, ndiko ambako tochi zimeelekezwa za kumulika, ndiko mitego ilikowekwa. Sasa haya na yenyewe tumesema lazima tuyasimamie. Niliyasema siku moja kwamba tuna sekretariat yetu ya maadili, na nilishapika na nilishawaelekeza. Tuna sekretariat yetu ya maadili. Kwa kiwango kikubwa wanashughulika na kumulika wanasiasa. Wajaze fomu za maadili, wataje mali walizonazo. Ndio ni viongozi na wala hatupingi, wajaze. Lakini nikaanza kufanya ulinganifu kwa sababu mimi nimekulia ndani ya serikali, naijua mianya. Nikasema hivi, ninyi kati ya diwani wa kata na afisa aliyeko bandarini anakusanya mapato, hivi ni yupi yuko kwenye bomba la fedha? Na afisa wa mamlaka anayekadiria mapato, hivi yupi hapo, yupi yuko kwenye bomba hapo? Hivi mmewaona madiwani wangapi wana nyumba za ghorofa? Napelekea mbunge, mbunge anasaini mkataba gani? Unamwacha anayetoa leseni za madini, yeye yule anaambiwa tu ajaze ahadi ya uaminifu. Watu wanakiuka ahadi ya uaminifu kwenye ndoa, wameapa kwa Biblia na Kurani, unawaambia waape ahadi ya uaminifu. Nimewaambia hizi fomu zibadilishwe, namba moja iwe kwenye maeneo yaliyo na vishawishi vingi vya rushwa. Sio hii mambo ya business as usual haya ya kutimiza wajibu. Tunasumbuana, tunamaliza karatasi za bure.
Tuende kwenye eneo ambayo tunalijua na ufuatiliaji ufanyike zaidi kwenye maeneo hayo, ili keki hii inufaishe kila mtu, sio anayepata fursa yeye anakuwa amepata neema na anawaona wengine wote wajinga. Unakuta, na ndio maana watu wengine wanapuuza shida za watu kwa sababu wameshasahau kama dunia hii ama nchi hii ina watu bado wako na matatizo. Mtu kama anaweza akaingia kazini, mwaka mmoja na akawa na nyumba 10 hivi, atamkumbuka anayefuatilia mafao yake ya milioni 15? Ndio huyo atakuwa anaambiwa huko ana chati tu. Tutasimamia mambo hayo yanayohusu uwajibikaji, mambo yanayohusu matumizi bora ya rasilimali, na tumesema tutashughulikia kwenye sheria. Tutashughulikia kwenye sheria. Na tukishashughulikia kwenye sheria tukarekebisha haya, Watanzania wengi watanufaika. Watanzania wengi watapata manufaa, ili tuachane na kukimbizana na kina mama wanaouza mchicha barabarani huko. Kuna kina mama huko anafanya vijishughuli vyake kwenye kimeza chake kile, anashindwa kumpa hata mwanae kitumbua kwa sababu kila siku anatakiwa alipie hiyo meza anaofanyia hiyo biashara. Halafu maeneo mengine tuone rasilimali zinavuja. Hii tutasimamia kuanzia kwenye sheria. Ndio maana nilipokuja hapa mara ya kwanza niliwaambia ilikuja sheria hapa ya maegesho nikaikataa. Nilikataa kwa sababu niliona ndio tunataka mapato, lakini utaratibu uliowekwa kwenye sheria unaenda kuumiza wananchi wa chini. Kwamba mtu yeyote atatakiwa kuegesha, na mtu akikutwa ameegeshwa eneo lingine chombo chake kitakamatwa, na akikaa mwezi mzima hajalipa hiyo faini, ndani ya siku 7 wataruhusiwa kuuza bila kumwambia kuwa wameuza. Na wakishamaliza kuuza wataendelea kumdai zile siku 30 walizotunza chombo chake. Hatuwezi tukatunza sheria ya kikoloni namna hiyo leo. Fedha tunazitaka, lakini lazima huko tunakotaka kukusanya, lazima hawa watu tuwahurumie, wana maisha yao na lazima maendeleo yaje kutokana na maendeleo ya hawa watu. Nilisikia hata baadhi sehemu fulani hivi, nilisikia malalamiko ya kwamba kusema mabasi yasipite kila stendi tunaharibu mapato. Tupambane kupata mapato halali. Na hii ni kauli ya Mheshimiwa Rais mwenyewe. Hataki kuendesha serikali kwa mapato ya dhuluma. Ndio tutengeneze mapato halali. Na njia nyingine ya kutengeneza mapato halali ni kupunguza matumizi yasiyo na lazima. Lakini sio hii kuporapora mapato. Sasa mtu amepitiliza, hashushi mtu hata moja, mnasema aingie tu ili awalipe hela. Ya nini? Hana mtu anayeshuka wala hana mtu anayepakia. Mnasema lakini ukipita hapa kwenye eneo letu lazima uingie ili tukukate hela. Hii mambo gani ya kizamani hii? Sasa badala yake ukiwa moja moja ama ukiwa kwenye eneo lako unaweza usione madhara yake ya jumla, lakini madhara ya jumla, fedha hizo mnapandishiwa nauli nyie wenyewe wananchi. Kila chombo cha usafiri unachotumia gharama imepanda, unachosafirisha gharama imepanda. Haya mambo lazima tuendelee kutengeneza uwiano. Tunapoanza itaonekana sio sawa, lakini lazima basi limetengenezwa kama iPhone ambayo Kwa muundo wake iPhone hauwezi ukaweka laini mbili. Kwa nini tupange foleni kuangalia iPhone kama ina laini mbili? Sasa mabasi yapo muundo ambayo hayawezi kubeba mzigo uliopitiliza. Kwa nini yote tuyapange kwenye katikati ya malori kwamba lazima na yenyewe yapite mizani? Tunapima nini? Badala yake wale wanapandisha, wanaweka ile gharama ya wanaotumia, wamechoma mafuta pale, wanaweka gharama ile kwa wananchi. Mwananchi anayesafiri wa kawaida anapambana nauli. Sasa haya lazima tuendelee kuyadhibiti. Sasa na hapa nilikuwa nafuatilia, niliendelea kufuatilia mambo haya ya parking. Hivi mkurugenzi, mnakusanyaje parking zenu hizi? Mkurugenzi yuko wapi? Hebu tuambie, mnakusanyaje parking zenu? Nani anakusanya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapo awali ilikuwa inakusanya serikali za mitaa, lakini baadaye iliondolewa na ikurudishwa TANROADS. Kwa hiyo TANROADS ndio anakusanya na kusimamia.
Meneja wa TANROADS yuko wapi? Meneja, mnakusanya wapi na wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapo awali kama alivyosema mkurugenzi walikuwa wanakusanya wakurugenzi, lakini tulipewa maelekezo na bodi ya barabara kwa nchi nzima kwamba TANROADS tukusanye mapato kwenye road reserve zetu zote ikiwemo
Mmeanza kukusanya wapi? Wapi mnakusanya?
tumeanza kwa mfano kwa mkoa wa Iringa tumeanza kukusanya vituo vya Ruambuyuni, parking ya Ruambuyuni ambayo iko Kilolo, tumekusanya Ilula, tunakusanya Ndiuka na hapa Ifunda. Lakini haya ni maelekezo ambayo tulipewa na Road Fund kwamba katika tumeanza mwaka jana mheshimiwa, lakini ndio mwezi wa 9.
Mmeanza lini? Mmeanza mwaka jana. Na kabla hapo mlikuwa mnakusanyaje?
Hapana, hii ilikuwa kabla ya kupewa haya maelekezo ilikuwa inakusanywa na wakurugenzi.
Wakurugenzi, mlikuwa mnakusanyaje? Nani alikuwa anakusanya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapo awali ni kwamba kwa halmashauri au kwa serikali za mitaa kulikuwa na kila kituo cha kukusanyia ushuru kikiwa parking za magari hasa hususan kwenye maeneo ya hapa yalikuwa yanakusanywa na serikali za mitaa.
Nani alikuwa anakusanya?
2015
Ndio, nani alikuwa anakusanya?
sisi serikali za mitaa kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi ilikuwa inakusanya kupitia pale. Sasa kwa kituo kama cha Ifunda walikuwa wana kikundi ambacho kilikuwa kinasimamia ukusanyaji wa hapo kwa sababu ya mazingira, na hicho waliendelea kumweka mtu wao anayekusanya kwa ajili ya maendeleo ya serikali ya kijiji. Lakini baadaye hapo 2015 ndio iliondolewa kwenye serikali za mitaa na kurejeshwa TANROADS. Kwa hiyo TANROADS ndio walichukua jukumu la kuona namna gani watakusanya kodi zote zinazohusiana na parking kwenye barabara kuu.
Kamanda wa TAKUKURU, lifuatilie hili jambo lote kabla na sasa, nipate taarifa yake. Walishakuja hawana majibu, mmejuaje? Kamanda, hebu tuambie mmechukua hatua gani kwenye jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyozungumza meneja wa TANROADS mkoa, vyanzo hivi mwanzoni vilikuwa vinasimamiwa na kule vijiji ambavyo viko jirani na barabara kuu. Kwa hiyo kulingana na maagizo ambayo walikuwa wamepewa TANROADS kutoka na bodi ya barabara kwamba vyanzo hivi virudi TANROADS, sisi kama taasisi kwa kushirikiana na TANROADS tuliweza kuvirudisha hivi vyanzo katika mikono ya TANROADS, na mpaka sasa hivi wanaendelea kukusanya, na hata kama Ukipita barabarani utaona wameweka mfumo mzuri. Sasa hivi maroli yale yanatozwa 4,000 mpaka 4,500, lakini wanakusanya vile vile kwa kupitia posi. Na ukiangalia afua iliyopatikana pale, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mapato hayo sasa hivi yanakwenda sehemu ambayo ni sahihi na makusanyo yamepanda. Ndio kazi ambayo TAKUKURU tuliifanya, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Sasa unajua mimi kila ninapofika nimeshapokea makabrasha hayo. Nina makabrasha zaidi ya 500 hapo. Na haya ni makabrasha ya kutoka site. Umewasikia hapo?
Ndio nimewasikia.
Nataka ripoti yote ya zoezi hili la ukusanyaji jinsi ambavyo limefanyika kabla na sasa, na wahusika nijue waliokuwa wanahusika, ili tujue fedha hizo zimeenda wapi. Ili tujue hizo fedha zimeenda wapi.
Sawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimelipokea, tulifanyia kazi.
Haya. Sasa wakati tunajiandaa kuwasikiliza wanaifunda, nianze na hoja mbili. Hoja ya kwanza, kuna ndugu Shaibu. Kwanza nimezigawa hoja. Kuna hoja ambazo ni masuala ya jumla ya maendeleo, vituo vya afya, sekondari, mabweni, zikiwemo na hizi ambazo Mheshimiwa mbunge alizisema. Kuna hoja ambazo zitasemwa na Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, zile zote za jumla zinazoangukia vituo vya afya, mabweni, zipo na zingine nyingi upande huo wa upande huo. Halafu itakuja zile za nishati ikiwemo na hiyo hoja ya uunganishwaji ambayo atakuja naibu waziri wa nishati. Lakini pia tuna hoja zingine ikiwemo na za kilimo atazisemea Mheshimiwa Naibu Waziri Kihenzile. Na baada ya hapo tutaenda kuzisikiliza baadhi ya hoja ambazo zitakuwa ni mahususi kwa mtu mmoja mmoja ili tuweze na zenyewe kuchukua hatua. Sasa tukiwa tunajiandaa, tuna hili jambo la ndugu Shaibu, kiongozi wa kutoka kijiji cha Lwato. Anasema yeye alishinda kesi tangu mwaka 2021, uamuzi wa mahakama, lakini hajakabidhiwa shamba lake. Haya ndo mambo ambayo tunasema haya yanaenda kinyume na taratibu tulizojiwekea. Kama tumesema chombo chetu cha sheria ni mahakama, mahakama imeamua mshindi ni huyu, na yule aliyeshindwa hajakata hata rufaa, alafu hataki kukabidhi eneo. Huu ni ukiukwaji wa sheria, ni ukiukwaji wa katiba ya nchi yetu. Hiki ni kiburi, huu ni ubabe, hii ni dharau. Sasa na hawa watu wasio na adabu ndio nasema nitawashikisha adabu. Sasa huyu Shaibu yuko wapi ili tujue hili jambo lake liko wapi? Shaibu yuko wapi? Hii ni Iringa DC. Kamanda wa polisi na mwanasheria wa mkoa. Shaibu ndio huyo hapo. Hebu kaeni na Shaibu. Hebu Shaibu tuambie bwana. Hiyo hukumu unayo?
Ndiyo.
Na wala hapakukatiwa rufaa.
Hakukatia rufaa.
Na ushindi ni ulioamuliwa na mahakama iko hivyo hivyo.
Ndiyo.
Sasa kwa nini hajakabidhi?
Na sisi ndio hatuelewi hapo, kwa sababu alisema tusubiri hivyo toka muda mrefu. Toka muda mrefu tukiwa tunazungukia na kusumbukia hili, lakini halizai matunda mwisho wake. Toka mwaka 2021 hadi leo, na huyu mtumiaji huyu mwenye tuliyekuwa na kesi naye mpaka hivi leo analitumia. Hivyo sisi familia tunashindwa kunufaika kwenye haki zetu ambazo tuliachiwa ulisi na mababu na mababu zetu.
Haya, mwanasheria, pitia vizuri hiyo hukumu na ujiridhishe kwamba hatuvunji sheria, hiki kilichosemwa ndio hicho hicho. Alafu nenda na kamanda wa polisi. Kamanda wa polisi wa mkoa mtume kamanda wako wa wilaya aende na vijana wamtafute huyo muhusika, waende wakamkabidhi shamba huyo aliyepewa haki hiyo na mahakama.
Nenda na vijana wakiwa kamili kamili, akikosa adabu muonesheni namna ambavyo wasio na adabu wanatakiwa kufundishwa. Mambo ya kuoneonea watu kirejereja hayatakiwi kabisa. Haya, kuna Happy Charles Mbele. Happy Charles Mbele yuko wapi? Happy Charles Mbele anasema anaomba msaada. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisaidie ili niweze kupewa mtoto wangu mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 2 tu aliyechukuliwa kwa nguvu na baba yake Mhandisi Kevin Mlanga wa Tanga. Hivi kabla hata hajasema, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunajua wewe ni mwanasheria na ni mpiganiaji wa haki za watoto na kina mama. Hebu tuambie sheria inasemaje? Huyu mtoto wa mwaka 1 baba anamchukua. Huu mkoa gani ambao kina baba wana maziwa ya kunyonyesha? Hebu tuambie sheria inasemaje? Sogea tu pale.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sheria ya ulinzi wa mtoto inasema mtoto atakaa na mama yake mpaka afikishe miaka 7, na mazingira pekee ambayo anaweza kanyang'anywa ni pale ambapo mama amethibitika kwamba hana uwezo wa kumlea mtoto kwa sababu za kiafya, kiakili na kimaadili. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hebu mama yetu tuambie, madaktari walikuona na tatizo la kumlea mtoto?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo.
Marahaba, jambo. Kama umekumbuka hata kunisalimia, tunaona kabisa uko vizuri. Hebu tuambie mama yetu.
Kwa majina naitwa Happy Charles Mbele. Ni mkazi wa Iringa. Na hii kero ambayo huyo mwanaume niliozaa naye ni kiongozi wa mkuu wa mkoa wa Tanga. Nilipopata mimba mara kwanza alikataa. Alipokataa inabidi nirudi kijijini huko Iringa. Huko Tanga nienda kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Baada ya kumaliza chuo nikawa najitafuta. Alipokataa nikarudi. Mimba ilikuwa na miezi 4. Niliporudi wazazi wangu wakanipokea japo kwa shingo upande, kwa sababu nilikuwa bado naendelea na masomo ya chuo. Kalea ile mimba mpaka akakuja kujifungua. Nilipojifungua akanilagai, njoo nitakuoa niletee huyo mtoto. Nikakubali na zile lagai zake. Nilipofika kule akawa ananipa matukio, ananipiga matukio mbalimbali, ananipiga hadi video zipo, ananipiga ananiumiza. Kuna siku alinipiga mpaka nikapoteza fahamu. Nilipozinduka nikuta nipo hospitali pamoja na marafiki zangu, ndo akanieleza. Baada ya hapo sikutaka kusikia kitu chochote, nilikuwa nahitaji kujua mtoto wangu yuko wapi. Nikamfuata nikamuuliza mtoto wangu yuko wapi, akaniambia hivi, siwezi nikakupa mtoto, umenitelekezea mtoto. Nikasema nimekutekelezea kivipi? Nikaenda afisa ustawi wa jamii nikaeleza. Nilipoeleza akaitwa mzazi mwenzangu. Alipoitwa akaambiwa nikabidhi mtoto, akakataa. Akasema hata uende sehemu yoyote siwezi kufanya chochote kwa sababu mimi ni kiongozi, hata hivyo babangu ni mwanasheria mstaafu, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwa sina nguvu kwa sababu kule naenda kujitafuta, sina ndugu, sina mtu yote anayenisaidia. Inabidi nirudi huku kijijini. Niliporudi nikawaeleza ndugu zangu. Ndugu zangu nao wakawa hawana majibu kwa sababu kila wiki nilikuwa naenda namuona mtoto, natoka huku Iringa mpaka Tanga, naenda namwangalia mtoto ili ajaribu kuwa karibu na mimi. Kila wiki naondoka naenda Tanga narudi, namwambia naomba unipe mtoto wangu, ananikatalia. Hata niseme nimekuja kumsalimia mtoto bado napewa yale masharti. Sina yani sipewi ule upendo na mtoto wangu. Anakuwa ananipa masharti magumu, ananifungia mlango huku na huku kwamba utamwangalia mtoto akishasinzia tu utaondoka. Yaani inakuwa ni kama ananinyanyasa na mtoto wangu.
Nikamuuliza, unasema babako ni mwanasheria, kuna sheria ipi inayosema kwamba mtoto anakaa anachukuliwa na baba yake kwa miaka hiyo ambayo alikuwa nayo? Ndio hivyo mheshimiwa.
Haya. Afisa ustawi wa jamii, hebu njoo tuelezee utaratibu. Afisa ustawi wa jamii wa mkoa, wilaya, hebu tuambie utaratibu jambo hili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashangaza hili swala kwa huyu mama kunyanyasika namna hii. Kama alivyosema naibu waziri hapo, mtoto yeyote ambaye yuko chini ya miaka 7 ana wajibu kukaa na mama yake mzazi. Japo pale kwenye kifungu cha 26 B, C na D ameeleza mazingira ambayo mama atanyang'anywa huyo mtoto. Lakini atanyang'anywa kama ustawi wa jamii atathibitisha kwamba mama hana uwezo huo, akishirikiana na idara ya afya kwa maana ya daktari. Sasa huyu mtoto anaonekana baba kamchukua kwa nguvu na mama hana shida yoyote. Kwa hiyo hili ni swala la kushughulikia kisheria, tunaomba tulichukue tufanye nalo kazi, mama apate haki yake. Na sio haki ya mama tu, hata yule mtoto anakosa haki ya kukua katika mazingira salama ambayo mtoto atakuwa vizuri. Kwa hiyo niombe huyu mama wa mtoto tushirikiane na ustawi wa jamii hapa, sisi tunawasiliana ustawi wa jamii Tanga, ili baba atafutwe, na niwe jeshi la polisi litusaidie pia kushughulikia swala hili vizuri.
Asante sana, wala hata sio kisheria, itatuchelewesha. Mimi nina dawa ya kuwatia adabu wasio na adabu hawa. Katibu, mpatie milioni 1 ya nauli huyu mama. Kesho aondoke kwenda Tanga. Aondoke kwenda Tanga na afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii. Mkifika pale Tanga, fikieni kwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpigie mkuu wa mkoa wa Tanga, mwambie atapokea hawa wageni, muunganishe nao. Kesho Jumatatu anakofika Tanga, mkuu wa mkoa awe na yule muhusika huyu anayemtaja. Ndiyo ni damu yake, lakini lazima aheshimu sheria za nchi. Ndiyo. Lazima aheshimu sheria za nchi. Haya mambo mengine haya tunapitiliza tu. Binadamu tumepewa akili ya unafanyaje hivi vitu vingine hivi? Sasa na hapa tunaambiwa kwanza alikataa mimba. Sasa mtoto angekufa kwa stress ndani ya tumbo la mamake. Lazima ndugu zangu, lazima tuheshimu sheria hizi tumekubaliana utaratibu wa kisheria, lazima tuheshimu. Tumekubaliana wenyewe kwamba nchi yetu itaongozwa kwa mujibu wa sheria. Tumeweka. Na hawa walioandika wakaweka kwenye sheria walifanya tathmini, wanajua mama anaweza kumwangalia mtoto kwa utofauti. Tofauti. Na sheria wala haikusema kwamba huyo mtoto akiangaliwa na mama anageuka anakuwa sio mtoto wako. We baba, mtoto ataendelea kuwa wako tu. Sasa huu unyanyasaji huu lazima serikali tuingilie. Ndio. Na hii mifano tukiacha itaanza kuonekana ndio kawaida. Sasa hata kama ni kiongozi, kiongozi ndio unatakiwa uoneshe mfano. Na hii nimetoa maelekezo, hii ni hatua ya awali tu. Jumatatu nikipata jibu tofauti, tutaangalia hata hizo sifa za utumishi wa umma na uongozi kama anazo. Sasa ukishindwa kuongoza familia unakuwaje kiongozi kwenye maeneo mengine? Hata wasimamiaje wengine? Ukishindwa kushughulikia hata la familia yako utasimamiaje mengine? Wakichelewesha hili nitaangalia na vipengele vingine. Haya. Watatu ni Betueli Kahemba. Anasema kuna watu walikodi gari yake hawakuirudisha. Hebu oneni.
Mtu anahangaika, anajikusanya, anapambana, anajikusanya, akapata gari yake. Huyu kaenda kukodi, hajarudisha. Na usikute yupo tu anakula good time, alafu anakutuma uende kwenye sheria huko. Imagine. Sasa huko tunaenda kama kuna utata ili wenzetu waweze kupambana kujua mwenye haki ni yupi. Sasa nimekukabidhi mwenyewe. Hivi vitu vingine hivi ndio nasema hivi. Nilienda eneo moja, mkandarasi amepewa mradi, kachukua na hela ya advance milioni 100. Alafu akiambiwa mbona uanzi kutekeleza mradi, anapiga chenga. Basi rudisha fedha ili tumpe mwingine. Anasema nendeni mahakamani. Yaani yeye ndo fedha tumempa na anatuamrisha, hana adabu. Nikasema mkamateni, tieni ndani, msimwachie mpaka arudishe hizo fedha. Watu wasio na adabu, wala usihangaike kwa kuna kama vile una upele unawawasha. Watie adabu. Ndio. Hebu tuambie bwana.
Mimi naitwa Batweli Paulo Kahemela wa kata ya Rwota. Nilikuwa na gari ninunua semi la kubebea mizigo. Ikaja kampuni ya Islam Dar es Salaam ikanikodi hiyo gari, mpaka leo haijawahi rudisha, ikapotea.
Lini hiyo?
Nina miaka karibu 4 nimepeleka kesi polisi, nikakosa na nauli ya kurudi.
Hiyo ofisi yao iko wapi?
Ziko Dar es Salaam.
Haya, na wewe tunafanya hivyo hivyo. Nenda hapo sasa hivi hautakosa nauli ya kurudia. Kapewe milioni 1 hapo ya nauli. Nenda takuelekeza kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa takuta amewatafuta hawa management ya hii kampuni. Nenda pale kwa makatibu. Alafu andikisha, waoneshe na mkataba mliosainishana. Haya, sasa tupate majawabu, tupate ufafanuzi kidogo, then tuende kwenye kusikiliza. Na wakati tunamwandaa tuanze na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati, lakini wakati tunamwandaa niwaombe mridhie nisome hizi zifuatazo, kwa sababu hizi ni za kiutawala, ziende moja kwa moja kwenye kushughulikiwa kiutawala. Ndugu Felix Aseri Chaula, yeye ni jambo la mafao. Tuna mtu wa NSSF hapa? Mtu wa NSSF yuko wapi? Haya, rasi utawaitisha hawa watu wa NSSF. Tuna Enea John Mvena, huyu na yenyewe ni jambo lake la mafao NSSF PSSF. Kuna John Zaveri Kiwayo, ni la mafao NSSF PSSF. Guerelino Barnabas Magubika, jambo la NSSF PSSF na mkurugenzi. Gistus Ngimba, wapo watumishi wanne, ili jambo linahusu mafao. Kwa hawa niliowataja hawa, katibu tawala, hebu utapata haya majina yao. Wasogee hapa, tume katibu wako achukue orodha yao vizuri na namba zao, alafu tukishamaliza ziara waitishe hawa watu wa NSSF, PSSF, lishughulikieni, muwaite likiwa limeshakamilika. Kaeni hapo muandikishe likiwa limeshakamilika. Siku ya kuja wao kuchukua fedha ndio muwaite, msiwaite kuja kuwasikiliza. Wasikilizeni hapa. Tusiwasumbue watu na kuingiza gharama kwa ajili ya kuja kusikiliza na kurudi tena, nenda rudi. Kaeni myatatue ndani ya kiserikali, yakishaisha ndio muwaite wao kuja kupokea fedha yao, kuja kupokea mafao yao. Kama mna ufafanuzi wapigieni simu wafafanue.
Mambo sasa hivi yako mtandaoni, yanaweza kutatuliwa. Haya, kuna kundi lingine la msaada: Jacob Mwenda, Gloria Sebastian, January Msila, Guerino Barnabas, Mavika Obed, Mwashabani Nditi, Shakila Ngulungulu, Anet Chaula, Fredi Kimbuta. Ninyi tumepokea hawa wa msaada na hizi zingine za mambo ya ajira. Sogeni hapo kwa katibu, lakini kwa kuwa mmeandika namba za simu tumepokea, mtaleta wasifu kwa wale ambao mambo yenu mnataka yaende kule juu zaidi kwenye masuala haya, na muendelee kufanya application pia, huku tutaangalia wasifu wenu. Na huyu wa msaada asogee pale kwa katibu wangu, kwa msaidizi wangu pale, ili waweze kuona aina ya msaada unaotakiwa. Hili lilikuwa kundi la wale wa msaada na wale wa mafao. Kwa hiyo maelekezo yake ni hayo na tutaendelea kuyafanyia kazi. Sogeni pale kwa katibu na wengine nendeni pale kwa katibu tawala. Sasa tusikie yale ya nishati. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Iringa kaka yangu Kheri James, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Iringa, Waheshimiwa manaibu waziri wenzangu, meza kuu, kamati ya ulinzi na usalama, machifu, wananchi wa Iringa Kamwene, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi majina yangu ni Salome Makamba, naibu waziri wa nishati. Kwanza kabisa nikushukuru kwa kutualika sisi Wizara ya Nishati, na niko hapa kumwakilisha Waziri wa Nishati Mheshimiwa Deogratias Ndejembi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa sisi leo tumepata hoja kuu mbili. Hoja ya kwanza inamhusu dada yangu Aisha Rugenge, yeye analalamika waya wa umeme umepita juu ya nyumba yake. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa nimefika mapema sana na nimepata fursa ya kuzungumza na dada yangu Aisha, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekwisha waelekeza TANESCO wakautoe waya ule juu ya nyumba ili dada yangu Aisha aendelee na ujenzi wa nyumba yake. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maelekezo ya jumla, si sawa na si sahihi kwa TANESCO au REA kupitisha waya wa umeme juu ya nyumba ya mwananchi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitumie jukwaa lako kuwaeleza TANESCO na REA waya zote zilizopita juu ya nyumba za wananchi kwenda kuzitoa ni wajibu wetu sisi Wizara ya Nishati na sio wajibu wa mwananchi. Nimesikia dada yangu Mwanaisha ameniambia, Aisha anasema alidaiwa pesa kwa ajili ya kwenda kuhamisha nyaya lenu. Kama waya umekukuta umepita juu ya nyumba yako, ni jukumu la serikali kuuhamisha na hutakiwi kutoa hata senti 5. Kwa hayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeshatoa maelekezo mahususi na tunao wawakilishi wabunge wenu na madiwani. Kama hawafanyi, mtupatie taarifa kupitia viongozi wenu na sisi tutawajibisha kadri inavyowezekana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo lingine nililoletewa na nimelikuta hapa kama hoja ni changamoto ya umeme katika mtaa wa Majengo. Mtaa wa Majengo, kwa mujibu wa taarifa nilizopewa na Mheshimiwa mbunge, kuna wakazi wengi sana, zaidi ya nyumba 100 hazijafikishwa umeme. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeme sio hisani, ni huduma. Na sisi Wizara ya Nishati tunalo lengo la kuhakikisha tunaunganisha kwenye nyumba zaidi ya 1,700,000 kila mwaka. Kwa hiyo ndugu wananchi wa Majengo, niwahakikishie, nimekwisha kumwelekeza meneja wa mkoa na meneja wa wilaya. Mwaka huu REA tumewatengea zaidi ya milioni 400 na bilioni 469 kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye kaya za watu. Kwa hivyo mtaa wa Majengo mara baada ya kupitisha bajeti, ijapofika mwezi wa 7, nyumba hizi zitakuwa zinawaka umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu, iko changamoto hasa hapa Ifunda. Wananchi Ifunda ukiitizama, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tumepita huko pembezoni. Ukipatizama hapa pana mazingira ya kijijini, lakini serikali inapatambua hapa kama mjini.
Maana yake nini? Wananchi wa Ifunda wanalazimika kuunganishiwa umeme kwa gharama za wananchi wa mjini kuanzia 320,000 kwenda juu, ili hali wananchi hawa wanaishi mazingira ya kijijini kwa maana ya mazingira na kipato chao. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Nishati alishatoa maelekezo bungeni na akasema kwa sababu umeme ni huduma na kila mwananchi lazima afikiwe umeme, kwenye maeneo ya mijini yenye sura za vijijini kama hapa Ifunda wanatakiwa kuunganishiwa umeme kwa bei ya kijijini shilingi 27,000. Nitumie fursa hii kuwaelekeza REA na TANESCO kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuelekeza kuhakikisha katika eneo hili la Ifunda wananchi wanaoishi katika mazingira ya kijijini wananufaika na umeme mwingi ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu umekwisha eleza. Umeme tunao mwingi sana na tujatumia hata 60% ya umeme ambao tunazalisha. Ni lazima wananchi wa Tanzania wanufaike, na wananchi hao kuanzia sasa wataunganishiwa umeme kwa shilingi 27,000. Mheshimiwa mbunge ameeleza kuhusiana na baadhi ya vitongoji ambavyo havijapata umeme. Ndugu zangu wanaifunda, naomba niwaambie jambo moja. Wakati mwingine wale wapinzani wetu wanatupiga kwa sababu hawaelewi namna ambavyo tumetoka wapi na tunakwenda wapi. Katika historia ya jimbo hili la Kalenga, katika historia tangu limeumbwa, haijawahi kutokea hata mara moja sisi Wizara ya Nishati kuleta mradi wa kuunganisha vitongoji zaidi ya 57 kwa wakati mmoja. Haijawahi kutokea. Hilo limetokea sasa chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan na uongozi wa kaka yangu mbunge wa Kalenga. Mjipige makofi. Mradi huu ni mradi mkubwa sana na inafanyika nchi nzima. Haijawahi kutokea katika historia ya nchi yetu tukatekeleza mradi mmoja wa mara moja wa trilioni 1.2 kupeleka umeme kwenye vitongoji zaidi ya 9,000. Hili jambo amelifanya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa Tanzania. Mtembee kifua mbele, kwa sababu kwa mara ya kwanza kwa zaidi ya vitongoji 400 na kitu mlivyo navyo, tukikamilisha na hivi 57 ambavyo vinategemea kukamilika katika mwaka huu wa fedha, hapa Kalenga tutakuwa tunadaiwa vitongoji 67 tu ambavyo vitakuwa havina umeme. Na niwahakikishie wana Kalenga, niwahakikishie watu wa Ifunda, ijapofika 2030 hakuna kitongoji hata kimoja ambacho kitakuwa hakina umeme. Serikali inaendelea kutafuta fedha na tunaendelea kuleta miradi. Kikubwa ninachowaomba wana Kalenga ni mambo matatu ambayo tunaomba mtusaidie ili fedha zinazotafutwa ziweze kuleta tija na kuwahudumia katika maeneo yenu. Ndugu zangu wana Kalenga, ukiona nyaya za umeme zinapita ni mabilioni ya pesa yamezikwa hapo. Ukiona nguzo za umeme zimepita, ukiona transformer imekuja, ni mabilioni ya fedha zetu sisi wenyewe wa Tanzania ambazo tunazilipa kupitia kodi zimeleta miundombinu hiyo. Hapa kwenu Kalenga kuna changamoto kubwa tatu. La kwanza ni ukataji wa miti kiholela ambao hauzingatii usalama wa miundombinu ya TANESCO na REA, miundombinu ya umeme. Ndugu zangu, ule waya mmoja ukikatika ukaanguka chini unaathiri watu wote ambao wanapita kwenye ile line. Niwaombeni sana wana Kalenga, zile ni fedha zetu. Tunarudi nyuma, badala ya fedha kutumia kwa ajili ya kupeleka miundombinu ya umeme kwa wananchi wengine, tunatumia fedha hizo kukarabati miundombinu ambayo imeharibiwa na watu wachache ambao hawazingatii usalama wa miundombinu ya umeme. La pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwaombe wana Kalenga. Najua hao watu ni watu wenye hekima na busara kabisa. Wapo baadhi ya vijana ambao wanafanya kazi ya kuhujumu miundombinu ya TANESCO na REA kwa kuiba nyaya za transformer na kwenda kuziuza kama vyuma chakavu. Ni wajibu wetu sote. Mama Samia anatafuta fedha, sisi watendaji wake tunahakikisha tunasukuma maendeleo, lakini hawa watu wachache ambao sio waadilifu wanaoharibu miundombinu yetu wanaturudisha nyuma. Kila mmoja na waombeni sana awe mlinzi wa mwenzie ili tuweze kufika. La mwisho ninalotaka niwaombe hasa wakina mama, Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye kinara namba 1 wa nishati safi ya kupikia duniani. Ametambulika kama mwanamke kinara anayehimiza matumizi ya nishati safi ya kupikia. Na kwa sababu hiyo yeye ameamua kuweka ruzuku, kuweka nafuu ya bei Mtungi wa gesi badala ya kununua kwa 70,000 na kitu, tumewaletea majiko ya mitungi ya gesi, mtanunua kwa shilingi 14,000 mpaka 25,000 badala ya 70,000. Na tumuunge mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutumia nishati safi ya kupikia. Na hilo sio kwa ajili ya Mheshimiwa Rais peke yake. Tutatunza mazingira, tutalinda afya zetu, lakini tutapunguza muda tunaokaa jikoni kupika. Na kwa maana hiyo Tanzania itasonga mbele. Na hili ni waombe pia kina baba, tunajua mnatununulia zawadi nyingi na nzuri, angalau mwaka huu mtununulie majiko ya gesi ili na sisi tujisikie kwamba mnatupenda sana. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kunipa fursa.
Asante, asante. Sasa tumlete Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa David Mwakiposa Mwakihenzile. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mwigulu Nchemba, mkuu wetu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM wa mkoa, waheshimiwa manaibu waziri wenzangu, kamati za usalama, viongozi wa chama na wananchi kwa ujumla, lakini kipekee wabunge wote mlioko hapa leo, tukiongozwa na mbunge mwenyeji kaka yangu Kiswaga, viongozi wa dini, machifu pamoja na wananchi kwa ujumla. Nyera Kamwene, Mnogage. Mheshimiwa Waziri Mkuu, la kwanza, moyo wa shukrani na kushukuru kwa kunipa nafasi niseme machache mbele yako. Mkutano huu ni wa kwako. Ungeweza kuamua kuongea mwenyewe ukamaliza na ukaendelea na majukumu mengine, lakini umeamua kunipa niseme kidogo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nitaongea kwenye maeneo matatu au manne. La kwanza, kukupongeza. Nakupongeza kwa jinsi ambavyo tumekupongeza hapo awali, lakini si dhambi tukiendelea kupongeza kwa kuipenda na kuijali Iringa. Tunakushukuru kwa ziara zako katika mkoa wetu. Tunakushukuru kwa mambo ambayo umeyafanya na kuendelea kuyasema. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo umeifanya kwenye sekta zote kwenye mkoa wetu, lakini pia kwenye sekta yetu ya uchukuzi ambayo Mheshimiwa Mbarawa ndiye anayeiongoza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye ziara zako umetufundisha mengi. Kwanza, unakuamua miradi ya sekta mbalimbali, lakini zaidi ya hiyo unahubiri haki. Si jambo jepesi kusimama kiongozi kuhubiri haki, lakini ungeweza kuhubiri haki bila kuitekeleza. Unahubiri haki na kusikiliza watu walioporwa haki zao kwenye nchi yetu. Hili ni jambo la kiibada. Mungu akubariki sana. Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kampeni zake alihubiri mambo makubwa mawili. La kwanza, miradi. Na pale Iringa mmeshaona ametuletea uwanja wa ndege wa kisasa na sasa anamalizia jengo la abiria. Hiyo ni miradi mbalimbali, acha kwenye maji na maeneo mengine. Lakini la pili, alihubiri na katafsiri tabasamu. Unaweza kuwa na barabara, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unaweza kuwa na maji, lakini ukiporwa ardhi yako huwezi kuwa na furaha moyoni mwako, huwezi kuwa na tabasamu. Umechukua maelekezo ya kiongozi wa nchi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, umeyatafsiri kwenye utendaji. Unamsikiliza mwananchi mmoja mmoja aliyeporwa ardhi, aliyeporwa shamba lake, aliyenyimwa hela zake alizofanya kazi kwa halali. Kwa kweli, Mheshimiwa Waziri Mkuu, haki huinua taifa. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili nisizungumze kwa muda mrefu, niende moja kwa moja kwenye maeneo ya sekta yetu ambayo Mheshimiwa Waziri wetu Mbarawa huwa anapenda kuelezea kwa kirefu zaidi, na amenipa jukumu na mimi nimsaidie ili pale ambapo hayupo basi niweze kusema. Nimezungumza kwenye uwanja wa ndege jinsi ambavyo serikali ya Dr. Samia imefanya, imejenga uwanja wa ndege wa Iringa, lakini haishii kujenga hapa. Kwenye sekta ya anga inajenga viwanja vya ndege vingine vingi katika nchi hii. Ukienda Mbeya jengo la abiria, ukienda Songea, ukienda Katavi, ukienda Rukwa, Na maeneo mengine nchi nzima, sio tu kwenye nyanda za kusini bali nchi nzima. Na ndege zimeshaanza kuruka hapa katika mkoa wa Iringa. Air Tanzania ruka mara tatu na wenzetu wa Auric Air nao wanarusha ndege mara tatu. Kwa hiyo kuna ndege hapa Iringa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Hii yote ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigieni makofi kiongozi wetu mpendwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye reli hapa Iringa mjini reli haipiti, lakini watu wengi wanakwenda Dar es Salaam na wengine wanakwenda maeneo mengine kwa kupitia reli ya SGR. Lakini reli inayopita kusini kwetu hii ni reli ya Tazara, ambayo reli hii ilianza kujengwa mwaka 1969, 1969 ikakamilika 1975. Wakati huo Mwalimu Nyerere anaongoza nchi yetu. Lakini miaka hiyo pamoja na kujengewa uwezo wa kubeba mzigo wa tani milioni 5 ili iingize kwenye uchumi wa nchi yetu, haikuwahi kufanya kazi hiyo. Miaka yote inakuwa chini ya kiwango. Dr. Samia Suluhu Hassan amesaini mkataba na mwaka huu 2026 tunakwenda kuanza maboresho upya ya reli hii inayotoka Dar es Salaam mpaka Kapiri Mposhi Zambia, ikiwa na urefu wa kilomita 1860. Reli hii ikikamilika, ndugu zanguni, itasaidia hata kupunguza mzigo na malori mengi yanayopita kwenye barabara yetu hii ambayo yanaongeza foleni kwenye eneo letu. Itaongeza uchumi wetu, itaongeza ajira. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa tumepokea changamoto ya mwananchi mmoja ambao naomba niipokee kama ulivyoelekeza. Yeye anasema alifanya kazi kwenye shirika letu la reli la TRC, lakini alikuwa na kesi, alishinda kesi, hakuweza kupata stahiki zake. Kutokana na jambo lenyewe, naomba ridhaa yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwananchi huyu anaitwa Athmani Sufiani Changa, tuendelee kufanyia kazi jambo lake ofisini na baada ya hapo tutaweza kujua hatima yake. Mheshimiwa Waziri Mkuu, umenielekeza nizungumzie eneo la pili, eneo la maji. Katika jimbo hili, kwanza mnayo bahati.
Mtazamaji, ni naibu waziri wa uchukuzi David Mwakiposa Kihenzile ambaye anatolea ufafanuzi hoja zilizoibuliwa na wanafunzi wananchi kwa kupitia mkutano huu wa hadhara. Hapa alikuwa akizungumza kwenye mkutano huu wa hadhara baada ya waziri mkuu kuhitaji azungumze kutoa hizo hoja. Mwanzo alitanguliwa na naibu waziri wa masuala ya nishati ambapo ni Mheshimiwa Salome Makamba, naye amezungumza, na kabla ya hapo waziri mkuu mwenyewe alizungumza na hadhara hii, na ndipo akatoa wasaa kwa wananchi kueleza yale ambayo yamekuwa yakiwasibu kwenye eneo lao hili la Kalenga kama jimbo la uchaguzi, lakini mkoa wa Iringa na hata kwa wale ambao wametoka nje ya mkoa wa Iringa na wao wamepata kusikilizwa hoja ambazo zimewafikisha hapa mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Basi ndivyo ambavyo kwa sasa tunahitimisha matangazo haya, sababu waziri mkuu akitoka hapa ataenda katika kituo kingine ambako atakuwa huko na mkutano wa hadhara mwingine. Hadi wakati huo, mimi ni Asher Thomas kwa niaba ya timu nzima iliyokuletea matangazo haya, nasema asante sana kwa kufuatilia matangazo haya. Amani endelee kuwa nawe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من
Rafiki yangu Jeni.
Je, umehitimu darasa la saba, kidato cha nne au zaidi na unahitaji kupata ujuzi? Karibu katika vyuo vya RDO Mdabulo, RDO Mafinga, RDO Ibwanzi na RDO Kilolo ili ujipatie mafunzo mahiri ya malezi yaliyo bora. Fani zinazotolewa vyuoni ni kama ifuatavyo: umeme wa majumbani na viwandani, uchomeleaji na uundaji wa vyuma, ufundi magari, ufundi bomba, upishi na uhudumu wa hoteli, useremala, uashi au ujenzi, uzalishaji wa afya ya mifugo, ubunifu na ushonaji wa mavazi, ufumaji, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, teknolojia ya habari na mawasiliano na matumizi ya kompyuta. Mafunzo yanatolewa kwa miezi 3 na miezi 6 tu. Nafasi za hostel zipo kwa wahitaji wote. Pia tuna nafasi kwa wanaohitaji kuhamia level 1, 2 na 3. Vyuo vyetu vyote vimesajiliwa kikamilifu na Baraza la Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET. Unaweza kujisajili moja kwa moja na kupakua fomu za kujiunga katika tovuti ya shirika, yani www.rdo.or.tz. Iandae kesho yako iliyo bora na vyuo vya RDO. Kwa maelekezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0757 35 18 37 au 0745 92 15 75. Kumbuka, ufundi ni taaluma ina
Unaweza ukawa umefika Iringa mara kadha wa kadha na ukawa unatafuta mahali ambapo unahisi moyo wako unaweza ukasikia vizuri zaidi. Sasa hapa Iringa mjini ukifika mkabala na stendi kuu ya mabasi ya zamani, utakutana na jengo refu. Hilo jengo si mahali pengine popote, hapo ni Lumilo Classic Hotel and Tours. Hapo ni mahali ambapo utahitaji kupumzika. Kuna nafasi za kutosha, vyumba karibu 80, lakini huduma za kwake ni nzuri na ni rahisi tu hapo, kama una shughuli zako za mjini kutoka kuingia, na usio na gharama nyingine yeyote, na ukahisi kwamba maisha yako mazuri sana. Nikwambie kitu, life is beautiful. Staying is believing place in your heart.